Nyie ni kama mabalozi huko ambapo mnapokaa, mnaishi na jamii, mnaishi na wazazi, mnaishi na familia. Utakuta kuna wazazi wetu au sisi wenyewe tunapata matatizo ya kihaki, lakini tunashindwa kujua tuanzie wapi tuishie wapi. Kwa hiyo kupitia nyie mnaweza mkawa mabalozi, hata wazazi wenu, ndugu zenu au jamii inayowazunguka, mnaweza mkawapa elimu. Kama tunavyojua hii ni wiki ya sheria, kwa hiyo tumeamua tuwafate kabisa hapa hapa shuleni. Mimi ni afisa wa TAKUKURU, kwa jina naitwa Martin Ernest Zakaria. Naitwa Martin Ernest Zakaria, ni afisa wa TAKUKURU. Kwa hiyo nimekuja hapa kuelekeza kidogo masuala ambayo yanahusiana na rushwa na haki zenu. Si unajua kuna haki kila mtu ambaye anatakiwa azipate na azipate. Haki na wajibu, si ndio? Haki inaendana na wajibu, si ndio hivyo? Kuna haki zetu ambazo tunatakiwa tuzipate, lakini hizo haki wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuzipata, si ndio? Labda utoe chochote kitu, si ndio hivyo? Au tunapokonywa kabisa tunakuwa hatuzipati. Kwa hiyo kupitia nyie mnaweza mkawa mabalozi kwa wazazi wenu au kwa nyie wenyewe, sawa? Wangapi wanajua maana ya rushwa hapa? Rushwa. Si kuna klabu ya pingwa rushwa hapa? Ipo eh? Ipo hai kabisa. Kwa kurahisisha kwamba rushwa, nani anaweza katuambia? Najua mnaelewa, sawa? Kwa hiyo rushwa ni kitu chochote kile ambacho kinatolewa kwa mtu au kinaombwa kutoka kwa mtu ili mtu huyo anayetoa aweze kutendewa jambo fulani. Aidha huyo mtu alistahili kutendewa hilo jambo, yani alikuwa na sifa zote ya kutendewa hilo jambo, lakini alikuwa hajui wajibu wake, au alikuwa hajui kwamba anastahili kutendewa hilo jambo. Au tunaweza tukasema rushwa ni kitu chochote kile ambacho kinatolewa kwa mtu au kinapokelewa na mtu kwa ajili ya kupata kitu fulani, si ndio hivyo? Na kuna aina mbalimbali za rushwa au kuna makosa na matendo mbalimbali ya rushwa. Kuna rushwa ya ngono, si ndio eh? Kuna rushwa kujilimbikizia mali tunaita ufujaji, si ndio? Ziko rushwa za aina mbalimbali, lakini mimi hapa leo nitazungumzia tu kwa ufupi rushwa ya ngono, sawa? Rushwa ya ngono, si ndio hivyo? Inatokea katika mazingira mbalimbali sana, mashuleni, vioni, mahala pa kazi, kwenye ajira, si ndio hivyo? Kwa hiyo rushwa ya ngono kama rushwa ya ngono ni nini? Sawa? Rushwa ya ngono ni nini? Si ndio? Kwa hiyo rushwa ya ngono hutokea pale ambapo mtu mwenye mamlaka anaomba au anamlazimisha, si ndio, mtu ambaye yuko chini yake kufanya naye tendo la ngono kwa ajili ya kumtendea kitu fulani. Hiyo ndio tunaita rushwa ya ngono. Tusiichukulie kawaida, tusiichukulie kawaida. Tunasema sio poa, tusiichukulie kawaida. Kwa hiyo ndio maana ya rushwa ya ngono, si ndio? Au mkufunzi ni kama mzazi. Sasa ile dhana ya mwalimu au mkufunzi kama mzazi inaondoka. Inafanyaje? Inaondoka. Kwa wanatumia ualimu wao au ukufunzi wao kukushawishi wewe ili wakutendee kitu fulani, kufanya nayo tendo la nini? La ngono. Kwa cha kwanza ni mmomonyoko wa nini? Mmomonyoko wa maadili, na sio kwa wakufunzi tu, na sio kwa walimu tu, hata kwa sisi wanafunzi. Si kuna wanafunzi huko wako form 6, wako form 5, si ndio? Mwanafunzi amefeli somo, si ndio? Anaenda anamwambia bwana mwalimu, anamwambia mkufunzi, bwana mimi naomba unisaidie hapa kidogo niweze kufaulu, nitakupa kitu chochote lakini sio pesa. Sasa ni kitu gani hicho? Sawa? Na sio kwa nyie tu, hata kwa wazazi kunatokea matatizo, labda nyie mmoja wa wanafunzi hapa uvaaji wake au matendo yake yanakuwa sio mazuri, mkuu wa shule au mwalimu wa nidhamu anawajibika, anamuita mzazi ili aweze kumuelekeza matendo ya mtoto wake ili aweze kumuonya. Lakini sasa mzazi pale anapokuja, yani kwa kumuona tu hata uvaaji wake anaonekana yeye ndo kabisa hana maadili, si ndio? Kwa mmomonyoko wa maadili ni pande zote, sio kwa wakufunzi, sio kwa walimu tu, hata kwetu sisi pia. Kwa sababu ya kwanza ya rushwa ngono ni mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Sawa? Tuache, sio kitu kizuri, si ndio? Sababu ya pili ni tamaa ya mwili, tamaa tu ya kawaida hii. Tamaa ya mtu tu anamuona mtu mwanafunzi mzuri anaanza kumtamani pale. Kwa anatumia ule ukuu wake au ukufunzi wake kukulagai wewe, si ndio hivyo? Ni tamaa tu ya kawaida. Sawa? Sababu nyingine ya rushwa ya ngono ni kutokujua haki na wajibu. Kutokujua haki Utakuta wewe ni mwanafunzi hujui haki zako ni zipi au unatakiwa upewe kitu gani. Unakwenda kudai haki yako pale kwa mkufunzi wako au kwa mwalimu wako, si ndio? Nataka nifanyiwe kitu fulani, anakuambia hapa lazima ufanye kitu hichi kwanza, si ndio? Haki za binadamu zinakuwa zinakiukwa. Maana yake ni nini? Yule mwenye haki ya kufanyiwa au kupata jambo fulani na mwenye sifa anaikosa ile haki, anapata yule mtu ambaye hakustahili au hana sifa ya kutendewa lile jambo fulani, si ndio hivyo? Si ndio? Mfano labda mashuleni unaona hakustahili kuwa na wastani wa A, lakini mbona huwa na wastani wa A afu kusoma asomi? Huyu ticha fulani huyu yupo naye karibu anamfanyia mambo fulani, si ndio hivyo? Si ndio? Kwa yule mwenye haki kabisa, labda anapiga msuli kila siku, anakesha, anakamua physics, sio chemistry, si ndio? Anakosa ile sifa, anakosa ile haki yake. Au sehemu nyingine, labda kuna sehemu za kazi au mahospitalini, haki, mtu anayestahili kupata haki, ile haki anaikosa, anaipata mtu ambaye hastahili. Sawa. Athari nyingine ni ukiukwaji wa utawala wa sheria na taratibu za kazi. Sawa, hii inatokea sana mahala pa kazi kwamba taratibu za sheria, taratibu za kazi na mahala pa kazi, zile taratibu zote zinakiukwa, hazifuatwi, si ndio hivyo? Zinakuwa hazifuatwi. Kwa mfano utakuta labda bosi alishapewa rushwa ya ngono na mtumishi wake wa chini pale, kwa hiyo zile taratibu zinakuwa pale hazifuatwi.